Future is now.
Ijumaa hii ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wa kwanza wa Hamisa Mobetto, Fancy, aliyezaa na CEO wa EFM Majay. Binti huyo ametimiza umri wa miaka 5. Mama yake aliweka posti tatu za kumtakia birthday njema, ikiwemo hii aliyoiandika: "Happiest birthday to you my princess, nakupenda sana sana sana. May our faith good Lord keep you safe for me always." Baba yake pia aliweka posti mbili, ikiwemo moja aliyoelezea jinsi mwezi wa 4 ulivyo special kwake. Pamoja na siku hiyo kuwa na upendo mwingi, mashabiki waliamua kuiharibu siku ya Elizabeth Michael kwa kumhoji kwa nini hajamposti mtoto wake huyo wa kufikia na kumtakia birthday njema. Wengi walimwambia kwenye posti zake za Instagram kiasi ambacho kuna baadhi alilazimika kuwajibu. Mfano huyu alimwambia, "Mamdogo Lulu, imekuwaje leo hujamposti mtoto jamani, au mambo ya bando?" Lulu akimjibu akamwambia, "Nasubiri mwenyekiti wetu wa wazazi wa Kambo Association Bwana Nasibu Abduli afungue njia, kitoto kianze tambaa." Kama kuna wengine hawajalielewa hili jibu la Michael, anamaanisha kwamba anasubiri mwenyekiti wa wazazi wa Kambo afungue njia, Bwana Nasibu Abdul. Nasibu Abdul kama mnavyojua amezaa na Hamisa Mobetto, kwa hiyo Fancy atakuwa ni mtoto wa kufikia wa Nasibu. Kwa hiyo amemjibu huyu kwamba anasubiri mwenyekiti wao ambaye ni Nasibu Abdul au Diamond afungue njia kwa kumposti na yeye pia aposti. Baada ya Lulu kuona lawama hizo zikiendelea, Jumamosi hii Lulu aliamua kuweka posti yenye picha na video kadhaa zikimwonyesha akiwa na Fancy kama ishara kuwa ana upendo mkubwa kwa mtoto huyo. Kwenye posti hiyo ambayo ilikaa kwa dakika 5 tu na akaifuta, Lulu aliandika, "Aisee, jana ndo nimeelewa ni kiasi gani watu tumeruhusu mitandao ichukue zile sensi ambazo ni common kabisa. Labda nijaribu kushare jambo kwa huu uelewa wangu mdogo nilionao. Kuposti mtu mtandaoni haimaanishi upendo kama wengi wetu tunavyochukulia. Kuposti ni jambo la ziada tu. Kwa mfano, unamposti mtoto wa miaka 5 ambaye hata Instagram haijui na unafikiri ndo njia anayoweza kufeel upendo wako. Sisemi kwamba haitakiwi au tusifanye, unaweza kuamua kufanya au kutokufanya kwa sababu ni ziada tu. Kwangu upendo una tafsiri tofauti kabisa. Mfano kwa mtoto, tunajua watoto ni malaika na wako real, so njia pekee ya kumpa upendo wako ni kuwa real pia, tena katika maisha halisi na sio ya mtandaoni. Mpe mtoto muda wako, cheza naye, mfanyie vitu anavyovipenda na utaona ni jinsi gani atakavyokupa upendo pia. Na sio mtoto tu, nadhani kila mtu anapenda hivyo. Lengo ni muhusika kufeel huo upendo na sio kuaminisha ulimwengu wakati inawezekana hata hauna hiyo love. Na ukiona unapenda kufanya vitu ili watu waone umefanya, jua uko kwenye kozi ya unafiki, tena mwaka wa mwisho. Haya, mna dakika 5 za kuenjoy maisha yetu nyuma ya kamera, cause the post will be deleted, ili tuendelee na maisha yetu ya nyuma ya kamera. And hii sio birthday wish cause tunajua wenyewe tunawishiana wapi. Ila jana nimecheka sana. And by the way, stay safe, stay positive. Negativity inashusha kinga ya mwili na unahitaji sana kipindi hiki cha janga la corona. Una mtazamo gani kuhusiana na hii? Tupia komenti yako na usisahau kusubscribe ili tuende sawa.